Mitihani hii ya darasa la nne kwa mwaka huu wa 2022. Nao si ni muujiza? Eti si muujiza kwamba uko darasa la nne leo, si ndio? Ni muujiza mkubwa sana. Nilikuwa namwambia madam hapa, enzi zetu ikiwa na umri huu wa kwenu kwa si darasa la kwanza, lakini wewe uko la ngapi? Tamani kusikia wala kuona watu majasiri kama ninyi mnaowaona hapa, mtu anakuwa na mashaka ya kuwa namba moja, nisingetamani kuona, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu ninaamini wewe ni mtu jasiri usiye na mashaka. Sasa ukiingiza mashaka, ndio ile ambayo Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa wale wasomaji wa Biblia mtakubaliana na mimi, wakati ule Musa ametuma wapelelezi kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani, alafu wakarudi wamegawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza linasema nchi ile imejaa maziwa na asali, wala hakuna shida, ni mahali pazuri tunaweza kupakaa. Kundi la pili linasema ni sawa, nchi ile ni nzuri, lakini ina watu warefu wanaotisha sana ndani yake, na wale watu sisi kwao tumejiona kama mapanzi. Bwana asifiwe. Hebu tufungue kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu. Sasa wewe najua huna Biblia, kwa hiyo tulia, ni mimi nakusomea. Tuko pamoja? Hesabu sura ya 13 tuanzie mstari wa 17, kwa sababu mistari hii ni kidogo, lakini tutatoa maelezo mafupi tu, alafu tutaomba. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani, kuanzia mstari wa 17, waipeleleze nchi ya Kanaani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame nchi ya namna gani na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au ni dhaifu, kwamba ni wachache au ni wengi, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome. Hawana habari njema. Moja, habari ya kwanza mbaya walionayo, wanasema wale watu wanakula watu, kitu ambacho hakikuwepo. Hilo ni jambo la kwanza, kwa sababu kati ya watu wote waliokwenda hakuna aliyeliwa na walirudi salama. Jambo la pili, wakasema wale watu wametuona, kwanza wametufanya tukajiona kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona. Lakini ukweli wale watu hawakuwaona kama mapanzi, wao ndio walijiona kama mapanzi. Wewe hapa ulipo, Mungu amekupa neema ya kukaa darasani hii miaka 4. Kwanza sio minne, wengine mmeanza baby class, si ndio? Mmekuja wewe una miaka 7 sijui shuleni, sijui 6, si ndio? Leo hii uko darasa la 4, alafu unapata watu jasiri wa kusema kwamba mimi siwezi kuwa namba moja. Kwa nini? Kwa sababu tu ya mtihani. Usitishwe na nini? Na mtihani ulioko mbele yako. Wale wandugu ni kama vile wale watu waliokuwa mbele yao ni kama mtihani ulioko mbele yako kesho na kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Joshua na Caleb walipowatazama wale watu, walipotazama ile nchi, Mungu anayekutia nguvu. Hatuna sababu ya kuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna sababu ya kufanya nini? Ya kuogopa. Wewe sasa fikiri, umekaa hapa huu mwezi tu umeshafanya mitihani mingapi? Si mingi. Sasa huu mmoja na miwili ya kesho ndio inakutisha? Eti ndio unakutisha? Kuna sababu ya kukutisha kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hauna sababu ya kufanya nini? Hauna sababu ya kukutisha, hauna sababu ya kukuogopesha. Kwa nini? Kwa sababu umekaa darasani, umelifunza, lakini pia unajua kwamba Mungu ni msaada wako. Yeye atakuwezesha na atakufanikisha na utatoka hiyo namba moja kama ambavyo unatamani. Amen. Amen. Usikate tamaa. Mwambie usikate tamaa. Bwana asifiwe sana. Na hakuna kujikatia nini? Tamaa. Watu waliokata tamaa ni watu walioshindwa. Kama kuna mtu anayeshika namba moja, maana yake wote hapa tunaweza kuwa namba moja. Yote katika yeye anitiaye nguvu, sitaogopa, kwa maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mimi ni mtu jasiri, ni mtu jasiri, ni mtu jasiri. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huhitaji kuogopa, huhitaji kuogopa chumba cha mtihani, huhitaji kuogopa karatasi ya mtihani, huhitaji kuogopa anayesimamia mtihani. Amen. Amen. Kwa nini? Kwa sababu umesoma tena kwa bidii, kwa sababu umeshafanya mitihani mingi, na inawezekana unaweza ukashangaa hata mtihani unaokuja mbele yako kesho ni mrahisi kuliko ile mitihani uliyokuwa unafanya jana na juzi. Shida tu usiutazame kwa uoga. Amen. Usitazame mtihani kwa uoga, utazame kwa ujasiri, utazame katika mtazamo chanya kwamba ninaweza kufanya vizuri, naweza kufaulu vizuri, naweza kufanikiwa katika mitihani hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Nina haja nawe kila saa, Nikiomba uwepo wako, nguvu zako na mamlaka yako juu yangu. Ninaomba e Bwana, unisamehe pale ambapo nimekukosea kwa maneno yangu, kwa matendo yangu na kwa mawazo yangu. Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, unisafishe, unifanye kuwa mpya. E Mungu, ninaomba mkono wako unishike, kuniongoza katika wakati huu ninapoenda kufanya mitihani yangu ya darasa la nne. E Mungu, ninaomba unisaidie. Ni wewe tu unayeweza kunisaidia nikafanya vizuri katika mitihani hii. Ninatamani niwe mtu bora katika taifa la Tanzania. Ninatamani niwe mtu bora katikati ya wanafunzi wote wa taifa la Tanzania. Ninaomba Mungu unisaidie. Ninaomba Mungu unisaidie. Nipe ujasiri sasa hivi. Weka ujasiri ndani yangu. Ondoa hofu, ondoa mashaka ndani yangu, ondoa wasiwasi ndani yangu. Nipe ujasiri wa kufanya mitihani yangu kama vile ambavyo uliweka ujasiri kwa Caleb na Joshua. Bila shaka utaweka ndani yangu ujasiri wakati wote wa mitihani yangu ya darasa la nne, wala hakuna kitakachonizuia nisifanye vizuri. Ninakataa kila hila za shetani wakati wote wa mitihani yangu. Ninakataa hofu na mashaka ndani yangu. E Bwana, nisaidie, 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 niwezeshe kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninawaleta watoto hawa e Bwana kwenye mikono yako, nikiuliza uweza wako, nikiuliza nguvu zako na mamlaka yako juu yao e Bwana, katika wakati ambapo wanakwenda kufanya mitihani yao ya kitaifa ya darasa la nne. E Mungu, ninaomba mkono wako, ninaomba uweza wako, ninaomba nguvu zako, ninaomba mamlaka yako, ninaomba neema yako iwe juu yao e Bwana, uweza wako uwe juu yao e Bwana, mamlaka yako iwe juu yao e Bwana. Wape uwezo wa kukumbuka yale ambayo wamekuwa wakijifunza hapa shuleni e Bwana. Mkono wako ukawe juu yao, uweza wako ukawe juu yao, mamlaka yako ikawe juu yao, nguvu yako ikawe juu yao, uaminifu wako ukawe juu yao, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ninawaachilia mikononi mwako Mfalme, ninauliza uweza wako juu yao e Bwana, ninawatenga na kila ila za adui, roho zozote za kushindwa kwa damu ya Yesu ninazikataa kwao, ninazikataa kwenye maisha yao, ninazikataa kwenye hatua zao. Baba, katika jina la Yesu, hawa ni watu ambao yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa damu ya Yesu ikasimame Bwana, damu yako iwatetee, damu yako iwalinde, damu yako iwatunze, damu yako iwashindike kila hatua za mitihani yao, kila hatua kwa damu ya Yesu Kristo. Mkono wako ukawashike Bwana, uweza wako ukawashike Bwana, kwa damu ya Yesu. Kila ubaya ninaukataa juu yao na katikati ya maisha yao, ninakataa kila ila Ninaomba usimame kuwasaidia, ninaomba usimame kwa ajili ya mtihani wao, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kukushukuru. Amen. Amen. Fahamu zangu, akili zangu na mwili wangu ninaviachilia kwako. Wewe mwenyewe Bwana, wewe mwenyewe Bwana, usimame kunilinda, usimame kunitunza wakati wa mitihani yangu, nikakuone wewe ukinisaidia. Nipe uwezo wa kukumbuka yale yote niliyojifunza kuanzia sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakataa magonjwa, ninakataa magonjwa, ninakataa mapepo, ninakataa nguvu za giza kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. E Bwana, nisaidie. Amen. Bwana Yesu, ninawaachilia watoto hawa, uwashike wewe na uwasaidie, kila mmoja kwa kadiri ya uhitaji wake. Neema yako iwe nyingi kwao, na uwezo wako na nguvu zako zikaendelee kuwaonekania kwa viwango vya heshima na viwango vya utukufu wako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.